Kwa majina kamili ni Dennis Wanjala. Kitu ya kwanza mumeleta hapa mada ati Ruto amefanya nini? Kitu ya kwanza, huyu William Ruto ni mtu mzuri sana sana. Kitu ya kwanza amefanya,
Order. Dati, kuna issue. Kuwe na order hiyo side tafadhali.
Nimesema William Ruto ni mzuri sana. Kitu ya kwanza na one development amefanya ni kuchukua watoto akawatupa pale Quarry. Amefanya maendeleo, hiyo sio maendeleo? Sioni maendeleo. Maendeleo ya pili, akaambia polisi waue watoto kule town, sio pia ni maendeleo? Wacha niwaambie hao watu wa tutam wanatupigia kelele hapa, nenda mwambie huyo mkubwa yenyu, huyo muungwana.
Order, order kidogo. Madam. Excuse me, madam. Are you recording? Why? Si nilikukataza mwanzo. Wewe sio mtu wa media. Tutaheshimiana. Last time.
Mama amekuja ametoka wapi na hii kelele yote?
Niendelee, bado wanagombana huko. Aya, naendelea. Maendeleo ingine ule muungwana amefanya, alienda kule Bungoma akadanganya watu wa Bungoma ati amewatengenezea ati kampuni ya kushaga miwa. Hiyo pia si kudanganya watu, pia ni maendeleo. Mimi nataka kuambia watu wa tuta, yule muungwana yenyu hana network. Ule ni mtu ovyo sana. Kwanza mtu bure hapa Kenya ni huyo muungwana ako State House. Nyinyi mnajua kule huyo muungwana siku hizi yeye kitu ya kwanza anaweza fanya. Mnaona siku hizi koti imtoshi. Kitambo koti ilikuwa inamtosha, siku hizi koti inamvaa. Nenda mumwambie kama ule mtu wa kupika State House ajui kupika, aniite mimi nimupikie. Alafu aende asalimie Mungu. Mimi nikimpikia anasalimia Mungu direct. Kusalimia Mungu pia sio mbaya, ama namna gani? Si pia alisema ati sisi tuchague maneno matatu. Wewe William, kuna watu hawajui kukupikia huko State House. Niite mimi nikupikia alafu usalimie Yesu Kristo. Mimi kusalimia Yesu hata unaweza omba na umemsalimia. Sasa mi nataka kuambia Wakenya hivi.
Order, chukua hii swali haraka haraka.
Ah,
Usikuwe ni swali tatanishi.
Sitatanishi na nataka kuminform. Mr. Speaker, I will wish to inform member on the floor. Ile mada tulikuwa tunaongelea ilikuwa Ruto amefanya nini, na kama Ruto hajafanya kitu, it was also an option that you tell us huyo mtu ambaye una prefer atafanya nini. Don't tell us the zile disadvantage zile nini za Ruto na utuambie huyo mwenye unaleta, huyo mwenye unataka atafanya nini ambaye Ruto hajafanya. You can't compare somebody with nobody. Compare somebody with somebody.
Okay. Sawa sawa, na ndio maana nimesema zile vitu rais amefanya, ni kuua watu wakitupa Quarry. Hiyo ni development, ama wewe huoni hiyo ni maendeleo, ni achievement? Alafu wewe unakuja kuniambia nikuletee candidate hapa ku opposition, kuko na James Aggrey Orengo, kuko na mtoto wetu sahi Edwin Watenya Sifuna, kuko na mtoto wetu mwingine anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Sasa hapo mbele ndio tunataka kujua nani atakuwa president. Lakini sisi vitu ambao tutafanya ambao rais hawezi fanya, kitu ya kwanza tumesema watoto wenyu wote watasoma free from primary to university. Hiyo ni kitu ya kwanza, hatutaki watoto wateseke. Kitu ya tatu tutafanya, tutaweka healthcare ikuwe free kwenyu nyinyi wote. Unaenda hospitali, unatibiwa, unaenda nyumbani. Huyu konimani wako, huyu mkora, huyu mtu akoko anaibia watu, hawezi fanya hiyo. Kitu ingine tutafanya, tumesema wazazi wenyu nyinyi wote mumekuwa maskini, hamna pesa. Kuna kitu Raila Amolo Odinga alileta 6000 Nyinyi wote mtakuwa mnapokea mpesa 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 mpesa. Hey, ama namna gani? Hey, huyo mkora wenyu hawezi fanya hiyo. Kitu ingine tutafanya, wewe kama ni mwanaume, kazi yako itakuwa ni kufanya kazi kwa kita. Hii maneno ingine ya kwenda hospitali sijui mwanamke hana pesa, hakuna hiyo ingine, wachia sisi tutashughulika. Wewe ni kuchapa tu dombolo dombolo dombolo. Hapa tu hapa. Unasikia, unasikia? Alafu mkae mkijua kuwa James Aggrey Orengo na Fred Okengo Matiang'i, hawa watu muangalie mzuri sana. Mnanisikia? Fred Matiang'i na nani? Na James Ore. Nikikupata unapiga Orengo hapo utakimbia. Orengo ndio party leader wa Linda Mwananchi, hakuna mwingine. Huyo ndio kusema, huyo ndio akisema left tunafuata. Kuna mtu anapinga? Kuna mtu anapinga? Ore ndio Linda Mwananchi na yeye ndio presidential candidate. Kama na mimi nasema hapa ukweli, Orengo ndio party leader na bado yeye ndio presidential candidate kwa Linda Mwananchi. Kama utaki enda ukufe. Nimesema. Alafu mumukumbuke, nikimalizia, mumukumbuke Fred Okengo Matiang'i. Huyo mwanaume ako na akili ya kutosha kuendesha Kenya hii. Huyo mwanaume, na mimi nawaambia, mkimpea nafasi, tuna mtu mwenye tunapeleka kwanza asalimie Yesu Kristo ni William Ruto. Asanteni sana.
Kolomani next.